Ni siku nyingine tena, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Chokonoa. Karibu tena katika kipindi hiki ambapo utakuwa na mimi mtangazaji wako Judith Joseph. Mahali ni hapa hapa BM9 Online TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, vile vile kusubscribe YouTube channel yetu. Leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na msanii wetu ambaye atakuja kujitambulisha hivi punde ambapo tutaenda kuanza kipindi. Karibu ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Chokonoa, Chokonoa.
Mpenzi wa mtazamaji wa kipindi chetu cha Chokonoa, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutakuwa na mgeni, na muda huu nipo na mgeni ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake na vile vile tutakwenda kumfahamu. Habari yako?
Safi, nakwaje?
Safi, mzima?
Poa, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh niambie.
Mishe zinaendaje?
Mwenyezi Mungu anajalia tu.
Watazamaji wangependa kukufahamu kwamba wewe ni nani?
Mimi naitwa Shomy.
Shomy, karibu sana katika Chokonoa. Yaani kama ilivyo ada Chokonoa tuko na project nyingi, tuko na mambo mengi, tunapenda kujua vitu kwa undani, tunapenda kumjua mtu kwa undani, kuchokonoa A to Z kuhusu yeye. Kwa hiyo karibu sana, usione kwamba mbona wananichimba chimba sana, yaani ndio mambo yetu, tunataka kukuchimba kukuelewa vizuri.
Hamna baba, usijali, usijali kabisa.
Hivi project zako za mziki haswa ulianza kipindi gani?
Nakumbuka nilianza 2003 nikiwa no, 2013 nikiwa form 3 shuleni huko. Ya, hapo ndio nimeanzia mambo yangu ya muziki mpaka leo hivi.
Kwamba 2013 mpaka kipindi hiki.
Yeah.
Ni muda mrefu.
Muda sana, miaka kama 7, 6 7 hivi.
Mziki kwako ni talent ambayo maybe nani alikwambia kwamba una kipaji cha mziki au ulijua mwenyewe kwamba una kipaji cha mziki?
Mimi naamini kwanza katika marafiki zangu, sababu marafiki ndio ambao nilikuwa naishi nao mazingira ya shule, kwa sababu pale shule tulikuwa kuna ile kitu wanaita talent show, kwamba kila wiki kulikuwa kuna ile siku ya maonesho. Sasa mimi nikawa tu nimeamua ile kwamba hebu niachie hata nini kitu fulani kama cha muziki cha mimi ninacho. Sasa ile the way watu ambao walikipokea nikaamini kwamba basi nina kitu fulani hivi. Sasa so, unajua kwamba kuna wengine ambapo wanakwambia, "Oe mwanangu, hivi kwa nini usingetoa hata ngoma fulani ya kuhusu kitu fulani?" Kwa hiyo the way unavyozidi kutoa unakuta watu wengi wana support juu basi kwa mimi nini na kipaji kwa kama hivyo yani.
Ya, na kweli kipaji kinaonekana kwa sababu tumeona ngoma nyingi kupitia kwako ziko poa sana.
Of course yani.
Vipi kwa upande wa familia, ina support vipi mziki wako?
Kwa mwanzo ilikuwa haisupport hata kidogo. Ila kwa sasa hivi nafikiri ninavyozidi kuendelea vizuri vizuri, sasa hivi yani wanakuwa watu ambao wanasupport sana. Yani kama na shida na hela fulani, labda video imefeliwa, wanasupport, labda kwenye media kama hizi kubwa wanasupport kidogo na out na nani, kwa hivyo yani wananisaidia sana of course.
Pale tunajua kuna baba, kuna mama, wote unao?
Mimi nina baba tu, mama sina kwa bahati mbaya.
Okay, pole.
Ya sana, nashukuru sana.
Lakini katika wazazi ambao uko nao au walezi uliokuwa nao, mtu gani ambaye unahisi ni support wako mkubwa sana wa mziki wako?
Support mkubwa mimi muziki wangu anza kawa si baba si mama. Ila kwanza kuna yani niseme ni kaka zangu na marafiki wengi ambao nini wananizunguka. Kwa sababu marafiki ndio kila kitu. So rafiki ndio ambaye anakupa ushauri, company. Na mimi pia ni marafiki wengi sana naoga mimi wanipa company. Marafiki, baadhi ya viongozi wenzangu huko chuo na nini. Ila kwa kiasi kidogo sana nyumbani. So nyumbani kwamba ninyi ezi kwamba ni company tu kidogo, nikifeliwa ndo wananiongezea pale ambapo mimi nifeliwa. Hivyo, lakini company kubwa ni marafiki, majirani, studio, producer wangu, kaka zangu hivyo.
Unafanya kazi lakini unafanya kazi chini ya usimamizi wa nani? Kwamba una management au ni kwamba tu unafanya Shomy kama Shomy?
Hapa ni Shomy kama Shomy.
Kwa nini Shomy kama Shomy?
Kwa sababu management zipo nyingi sana, lakini wengi wapo, yani wengi wao hawapo serious. Unajua mtu anaweza kana anapenda chochote kifanya, lakini anatamani hata kuchukue. Sasa unakuta hana ule uwezo, sababu mtu mpaka anakuwa yupo kwenye management fulani, maana yake anakuwa ana kipato kikubwa. Sasa je, ni nani huyo? Lakini kwa sasa hivi ninashukuru Mungu kwamba nipo chini ya TBC, lakini si kama vile, yani si kama management, lakini kama vile supporters kwangu kwa sasa hivi.
Umeongelea kuhusu TBC, tungetaka kujua hapo ulifikaje TBC?
Ni hizi tu show mbalimbali ambazo nakuwa napiga hapa na pale. So mimi ndugu yangu, mimi na show mimi. Mimi na show nashoboka kinoma. Yaani kila show napiga. Umeona, hata kama nisilipwi napiga, sababu mimi bado ni msanii ambaye natoka chini na lengo nielekee juu sehemu fulani. Kwa hiyo nikiwa nipata show yoyote naifanya, sababu uweze jua kwamba unapata sehemu gani hiyo nini connection. Kama sasa hivi hiyo issue ya TBC nakumbuka kulikuwa kuna show fulani, kuna kongamano of course hapo chuo lilikuwa linahusu Kiswahili.
Sasa nikakaa chini nikaandika ngoma ya Kiswahili, nikarekodi, nikapigia show mbele ya Waziri Mwakyembe na viongozi wengine pale chuo. Sasa wakaipenda kwa TBC wakanichukua pale pale. Kwa hiyo ndio hivyo mpaka leo TBC nipo chini ya TBC sababu ya ile ngoma.
Shomy bwana, kuna skendo za hapa chini chini kwamba oh, Shomy toka aonekane TBC ni kwamba mambo yamebadilika, amekuwa ni mwingine tena, kwamba anavimba siku hizi. Ni kweli? Yani skendo kama hizo unakutana nazo na vipi unakabiliana nazo vipi?
Nahisi sio kweli kwa sababu mimi si mtu wa kuvimba. Ya, nafikiri hata tu yani shabiki zangu wenyewe ambao kwa sasa hivi hapa wananitazama, nafikiri pia wanaelewa kwamba mimi sio mtu wa kuvimba. Kwa hiyo sijaivimba mvimbia mtu nini, labda kama ni mtu basi kaamua kuniongea ubaya basi, lakini mimi huwa sivimbi.
Kwamba ni mtu poa, uko poa.
Ni poa sana kwa sababu unajua si mara ya kwanza kuwa kwenye media. Nishaingia ITV mwaka 2018 kwenye kipindi cha Vumbi Lakini Wamo. Nishaingia BSS 2018 hiyo hiyo Mbeya. Hata leo mtu akiingia YouTube akaandika BSS Mbeya 2018 ananiona. Kwa hiyo nimeingia sehemu nyingi nyingi sana kubwa. Kwa hiyo sisi nikana na vimba kwa sababu yani nimeanza muda mrefu kuingia media kubwa. Kwa hiyo si vimbi sababu unajua siwezi kumvimbia fans. Sababu fans inafanya mimi Shomy nilifanya nitoke, mimi Shomy nifahamike. Kwa hiyo fans ni yani ni wa msingi sana kwangu.
Ya, na ile swala la tumeona kwamba Harmonize amekuposti, ameposti clip yako kupitia akaunti yake. Kwako yani ilikuwaje? Ulichukulia vipi hilo swala?
Nilifurahi sana kwa sababu kupostia na mtu kama Harmonize si ndogo hiyo, ni kubwa sana unajua, lakini kwa sababu pia kila mtu asikie Shomy bana, bana huko Konde kanali post. Kwa mimi yani nilifurahi sana. Ni kama ni mtu fulani ambaye anaelekea malengo fulani, kwa sababu ile ni kama vile seme wasema nini, wasema kama vile yani ni fulani kama vile bahati fulani, yani kupostia na mtu kama Konde Boy ni mtu mkubwa unajua.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilifurahi sana hivyo.
Sasa Shomy, wewe kama mwanafunzi lakini vile vile kama ni msanii, unajua ukiwa katika mazingira ya shule shule au katika campus fulani lazima kunakuwa na usumbufu mwingi wa wadada. Vipi kwako, hamna usumbufu wowote?
Sijajua labda usumbufu kivipi yani.
Kama tunajua bwana, haya mambo ni ya kikubwa, kila mtu anaelewa usumbufu wa wadada kwenye engo moja kwenda kwenye engo ingine. Kuhusu mambo ya kimahusiano, maybe Shomy, mimi nahitaji kuwa na wewe, usitufiche, tuweke tu wazi.
Kwa msanii yoyote ule mambo kama ni kawaida sana, yapo yanatokea, lakini tunaangana mafani ya kuya squeeze kidogo ili tusiwe yani tusiongane labda ni watu ambao labda tupo hivi na vile kwenye jamii. Lakini
Uko kwenye mahusiano?
unajua
Nimefurahi sana.
nini? Hilo swali dadangu ni zuri sana na naweza pia nikakujibu kwamba nipo au sipo. Lakini kwa msanii mara nyingi si nzuri sana kuongelea masuala ya mahusiano.
Kwa nini?
Kwa sababu zifuatazo. Unajua watu wengi sana watasikia hao waongee sababu hao hapa ni wauni, au aongee watu hao, au sababu wanakuwa labda wanaweka ile nafasi ba kuona watu wengi. Hapana, msanii ni mtu ambaye ni kioo cha jamii. Sasa mimi kama kioo nikiwa naweka sana, sana, sana wazi labda kwa kwamba mimi bana Shomy nipo kwenye mahusiano labda na nini na nini na mtu fulani na nini, si nzuri kwa sababu mimi nafahamika na watu wengi sana. Yaani sio Mwanza, Mwanza na pia na mikoa mingine. Sasa ile hali ya kuweka mahusiano public ni kwamba unajenga mazingira ya watu kuanza kufuatilia na kuanza kumwekea sumu mpenzi wako. Anaweza kumwekea sumu, hey, toka Shomy. Mbona toka fulani? Shomy, kisa nini? Shomy nini? Sasa ile pale mimi nikiwa na mtu wangu anakuwa anakosa amani, tunazingua zingua. Ndio maana huwa hatuweki public ili asijisikie vibaya. Ila kwa wengine sawa wanakuwa haweki public ili apate labda wapenzi mbalimbali nini, lakini mimi Shomy huwa siweki public ili tu ile yani mtu asiye anamjua mpenzi wangu ni nani, asimfuatilie. Na sisi hata mwenyewe huwezi kumjua. Umeona? Huwezi jua kwamba mimi na mpenzi au sina. Na kama ninaye huwezi jua ni nani, huwezi kujua. Kwa sababu huwa sipendi kuweka public ili kupelekea mazingira ambayo yatakuwa ni magumu kwenye mahusiano. Gomvi gomvi kila siku sipendi.
Kuona na swala lako, mziki wako kama mziki wako unakulipa?
Of course muziki sasa hivi unalipa kwa kiasi fulani unalipa. Japo hapo mwanzo ulikuwa unilipi kabisa. Lakini sasa hivi naona kama maendeleo haya ni mazuri, wanalipa lipa sasa hivi.
Kiasi kikubwa ambacho ulishawahi kumpatia baby mama wako ni shilingi ngapi?
Kiasi kikubwa.
Cha hela namaanisha.
Kwa kweli waga sina kumbukumbu kuweka kwenye kumbukumbu, lakini nafikiri inategemeana ni
Mimi nataka kile kikubwa kile ambacho ulisema da kweli leo nimetoa na ya kutolea juu.
Ndugu yangu swali gumu.
No, ni swali jepesi tu.
Kiasi kikubwa nikumbuke kama 30,000, 50, 30 nakumbuka. Yeah. Na penyewe aliniambia na azima, lakini akunirudishia. Sasa unajua wewe hauwezi kadai aibu, kwa hiyo unamwachia tu, lakini hivyo, ila kama 50 nakumbuka ndio, of course.
Hiyo uliazima, yani haukutoa ile sasa mama chukua.
Unajua sio kila mtu ambaye anatumia njia ya kuomba. Mwingine anatumia njia lazima bibi lazima shilingi kadhaa. Umeona? Sasa kama mimi ninayo simwambie nimekuazima au chukua, niambie okay. Hii hapa. Umeona?
Ulishawahi kufumaniwa?
Hapa sijawahi kufumaniwa. Yaani kufumaniwa ila kwenye simu nimewahi, lakini live sijawahi.
Ulivyokutwa kwenye simu ukafanyaje? Ulidanganya vipi yani?
Unadanganya hivyo hivyo, sasa fanyaje?
Okay, basi tukitaka kukupata Shomy kama Shomy katika platform mbalimbali tunakupataje?
YouTube natumia Shomy. Kwanza Shomy kama Shomy huwa natumia Shomy ile ya SHOMY afu mbele TZ. Kwa hiyo YouTube wanatumia Shomy TZ, Instagram Shomy_TZ, lakini pia Facebook Shomy TZ. Kwa hiyo ni kote mimi Shomy TZ natumia. Natamani ningeyakana mapenzi sikomi tu, basi dumu nami ayaya usinibani yaya usiende mbali ayaya wewe nami yaya basi dumu nami ayaya usinibanie ya ebana. Isho boy Sure boy Shomy from Mbeya Tanzania Great City. Unaangalia BM9 hapa. Eyo, shout kwako sana.
Chokonoa, Chokonoa.